Leo tunapika rosti la nyama tamu sana, na kwa resipi zaidi ni follow YouTube Tajiri's Kitchen na please subscribe to my channel. Katika sufuria iliyo motoni weka mafuta kiasi, weka cinnamons, weka bay leaves mbili hapo, acha ipikike kwa muda dakika moja. Baada ya dakika moja weka nyama uliyoiosha na kuikatakata vizuri kama hivi, weka chumvi kiasi chako, weka black pepper nusu kijiko, acha ipikike kwa muda dakika mbili. Baada ya dakika mbili unakuja unaigeuza kama hivi, alafu utaendelea na kuigeuza geuza hivi hadi upate rangi nzuri na yale maji ikauke kabisa iwe kavu. Baada ya nyama yako kukauka na kuwa kavu, unaweka kitunguu maji ulichokatakata, unakipika kwa muda dakika moja, alafu unakuja unaweka kitunguu saumu na tangawizi mbichi ulioisaga, kijiko cha chai kimoja ama itegemea na wingi wa nyama yako. Alafu hapo unaweka maji kidogo ili isiweze kushika, unaikoroga koroga kama hivi. Alafu sasa hapa unaweka spices zako, nimetumia garam masala, curry powder na binzari. Unakoroga vizuri kama hivi. Alafu sasa hapa unavifinika kwa muda wa dakika moja. Baada ya dakika moja unakuja kufungua, unavikoroga vizuri kama hivi. Alafu hapa sasa unaweka nyanya ya kopo vijiko viwili na unaweka yogurt yako vijiko viwili, hiyo ni yogurt plain. Unaweka na maji ya kutosha ili hii nyama iweze kupikika hadi kuiva. Kwa hivyo hapa itakuwa unakuja unaigeuza geuza na kuiangalia inaendelea vipi. Tunataka hii maji yote ikauke tupate ile rosti nzito kabisa. Kama mnavyoona nyama yetu imekauka na tumepata rosti nzuri. Nyama ndio hii tamu tamu kabisa. Ni follow YouTube kupata recipe zaidi. Bye.